Hapo kwenye robo fainali Simba na Yanga zimeingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati ule ukiwepo Simba alifika robo fainali ya shirikisho ambayo Young Africa majuzi kati amefika fainali. Tuanze na Yanga. Robo fainali Yanga anakutana na Mamelodi Sundowns, na ni robo fainali ambayo inaonekana itakuwa ngumu na yenye mvuto wa aina yake. Unaizungumziaje hiyo mechi?
Kwanza ni mechi ambayo nzuri na mimi nimefarijika sana kwa Yanga kupangwa na timu kubwa kama Mamelodi Sundowns. Cha kwanza na waheshimu Mamelodi, timu ambayo ni timu kubwa, ni timu ambayo ina history. Lazima tuwape heshima zao. Na pia Yanga kama timu yangu lazima pia niwape heshima yao kwa sababu wamejitahidi sana mpaka hapo walipofikia, kwa kweli wamepambana na hawajafika kibahati. Sema ni mechi ambayo natarajia itakuwa ni ngumu na mechi ambayo itakuwa na ya mvutano sana kutokana na kiwango ambacho alichokuwa nacho Mamelodi na pia kiwango ambacho anaonyesha Yanga kwa hivi karibuni ambavyo tunavyoiona Yanga. Ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Cha kutahadharisha tu ni kuwaheshimu Mamelodi. Ni timu ambayo wamejipanga vizuri, wamewekeza pesa nyingi katika timu yao, ni kuwaheshimu. Lakini heshima huwa ni nje ya uwanja. Nafika uwanjani inakuwa 11 against 11 mnacheza. Ya, inakuwa heshima tena imekuwa hakuna hapo.
Kwa hiyo Young Africa kikubwa waheshimu.
Waheshimu Mamelodi, wasione kama wanakwenda kucheza na Ihefu au labda na Mtibwa. Waheshimu, wasikilize mwalimu nini ambacho anachowaambia katika ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia.
Yanga tumeona hivi karibuni ana majeruhi ambao ni wachezaji ni key player. Tukianza kwenye gemu ya Ahali, Aucho aliumia na mpaka sasa hivi alishaanza kufanya mazoezi ya kurecover. Kwenye mchezo wa Azam wa ligi kuu Tanzania bara wameumia wachezaji wawili, Pacome na Atola Yao Kouassi. Kama hawa wachezaji hawatopata fursa ya kucheza kwenye hiyo game, unaona Yanga kiupanda mzigo mkubwa au itakuwa mechi tu ya 11 against 11?
Kwa kweli unajua unapokuwa na timu lazima kuna key players. Wachezaji ambao wamepata majeruhi kwa upande wa Yanga ni wachezaji ambao ni key players ambao ni tegemeo kwa timu ya Yanga. Nadhani mpaka sasa hivi mwalimu, benchi zima la ufundi, viongozi bado vichwa vinawauma kutokana na aina ya wachezaji ambao imewapoteza. Nimeangalia jana mchezo wa Azam na Young African, unaweza kuona kabisa ni mapungufu gani ambayo wachezaji ambao katika nafasi ambazo walizokuwa hawapo, unaona mapungufu. Sio kwamba waliokuwepo ni wabaya, hapana. Unajua unapokuwa mchezaji unacheza mechi nyingi mfululizo ndio ubora wako unapoongezeka zaidi. Amejaribu kubadilisha, kamweka Sure Boy katikati, lakini bado hajaweza kupata kile ambacho anachokitaka. Wanajaribu kuwa na mapungufu kidogo. Unaona Yanga wanacheza lakini wanaacha nafasi katika sehemu ya katikati. Hii yote inatokana na aina ya wachezaji ambao imewapoteza. Kama itakwenda kucheza na Mamelodi, ikiwa wachezaji wao key players hawatakuwepo, itakuwa Yanga wana mlima mgumu sana wa kupanda, mlima mkubwa sana wa kupanda. Ndio.
Tuje kwa Simba. Simba anakutana uso kwa uso na Ahali. Ahali ambaye kwa hivi karibuni amecheza naye takribani mechi zaidi ya 6 kama sio 6 kamili. Anaenda kucheza naye kwenye hatua ya robo fainali. Simba ambaye analegalega. Tunaiona Simba ikitoboa huu mlima ambao amepewa dhidi ya Ahali.
Kwanza Simba nadhani hawana nani nzuri sana kwa Al Ahly kutokana na aina ya uchezaji wao kwa sasa hivi. Ukiangalia consistency yao sio nzuri sana hasa katika ligi. Wanapokwenda kwenye mechi za kimataifa kama hivi wanabadilika. Na pia hata ukiangalia Al Ahly pia hawapo katika mwendelezo mzuri, wamebadilisha kocha. Ukiangalia katika ligi yao wanasuasua. Sema ni mechi ambayo iko balanced. Na
Hivi Ahali ni kwamba hawako vizuri au sisi pia viwango vyetu vimetop?
Al Ahly pia hawako vizuri. Ukiangalia hata katika ligi yao, naangalia katika ligi yao pia matokeo wanavyopata, wanapata matokeo katika hali ngumu sana. Hawako vizuri kwa ujumla. Pia kocha wao wamemfukuza. Wamejaribu kutengeneza timu kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wapo wameweka vijana wengi sana ambao wako fresh.
Tusitarajie kwamba timu zetu zitakuwa na mlima mwepesi kwenye kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali.
Hapana. Mlima uliopo ni mlima mrefu sana wa kupanda kutokana na aina ya timu ambazo tunakutana nazo. Kwa sababu sasa hivi ni hatua ambayo zimeingia timu zote ni giant. Ukiangalia kwa haraka haraka Pale wanasema timu zetu ndio wanasema hizi underdog, wanachukua kama underdog. So tunakwenda kupanda mlima mkubwa katika timu zetu zote mbili, Simba pamoja na Yanga. So tunakutana na magiant wa Afrika, Mamelodi magiant, Al Ahly ni magiant. Lakini mpira huwa history inabaki history, lakini baada ya siku dakika 90 zinakuwa zinaamua matokeo ya uwanjani.
Neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia makocha, kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye unajua vitu vingi, umefundishwa na walimu wengi kimbinu kwa Simba na Yanga.
Kwa kweli mwalimu, nadhani walimu ni maprofessional. Wanajua wanachokifanya na tayari wameshaweka mbinu zao, taratibu zao, mipango yao. Cha muhimu cha kuzingatia tu ni discipline ya uchezaji. Kitu kikubwa discipline ya uchezaji, kuwaheshimu Mamelodi, kuwaheshimu Al Ahly kwa aina ya uchezaji wanaocheza na kufata maelekezo ya mwalimu wa wachezaji, waspaniki waone kwamba ni mchezo kama michezo mingine, japo waingie wakiwa wako very serious katika michezo yao, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambazo zina wachezaji wazuri, zina wamaliziaji wazuri, zina mabeki wazuri, pia midfield wazuri. So wajaribu kupunguza makosa ambayo yatawagharimu, na hasa watumie mechi za nyumbani vizuri, kwa sababu katika mashindano kama haya ni in and out. Mara nyingi wanaangalia ile mechi yako ya kwanza unacheza dakika 45, si watu wa mpira wanasema wanacheza dakika 45 nyumbani, dakika 45 unakwenda kumalizia away. So dakika 45 za nyumbani wasitumie vizuri. Wasitumie vizuri, nadhani wakitumia vizuri wataweza kupata matokeo katika ardhi ya nje.